Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2023 ulipokuwa unaanza, Diamond Platnumz alisema kuwa atakuwa busy sana kwa upande wa muziki kuliko biashara. Kama unakumbuka, alisema kwamba mwaka jana 2022 ulikuwa ni mwaka wa kibiashara, lakini sasa hivi anaingia mazima kwenye muziki. Na kweli tuliona efforts zake kwenye mwaka 2023 kwa upande wa muziki. Tuliona alitoa Yatapita, akaja kutupatia Zuena pamoja na My Baby, na bado tukaona juzi kati director Ivan akatuambia kwamba wako location kwa ajili ya video ya ngoma nyingine. Akawa amewataka watu wa guess ni ngoma gani ambayo inakuja, lakini pia wanashutia sehemu gani. Sasa hilo sio swala ambalo limenileta leo, ila nataka kukukumbusha tu kwamba Mwamba alituambia kwamba mwaka huu ni mwaka wake wa kibiashara. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuwekea post ambayo pengine itawapa watu maswali mengi, lakini pia wengine tunaweza tukahisi labda mtu huyo anataka kuja na kazi nyingine, lakini pia ukiangalia picha ambayo ameiposti na caption ambayo ameiweka hapo, unaweza ukahisi labda kuna tangazo ambalo amelipata. Bado sijajua moja kwa moja ni nini cha kukuambia ambacho utanielewa moja kwa moja, kwa sababu alichokiandika Diamond Platnumz ni tarehe tu pamoja na emoji ya kulia, lakini pia ameweka picha ambayo ni yeye mwenyewe ambaye ameshika simu, ila picha fulani hivi kama linaongea alafu kama haliongei. Anyways, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Twende tupite pamoja kwenye post ya Diamond Platnumz, tudadavue kwa ukaribu kabisa ni nini ambacho kinaweza kikawa kinafuata kwa Diamond Platnumz, kwa sababu showbiz, huyu ndo king wa showbiz. Sasa ni nini ambacho Diamond Platnumz anakuja nacho tarehe ambayo ameiandika hapo? Wacha twende tukaangalie. Hapa naangalia ni dakika chache sana Diamond Platnumz ameposti hii post ambayo ninakuambia hapa, alafu kwenye hii picha imeandikwa be ready tarehe 16 mwezi March mwaka 2023. Kama nilivyokuambia, picha ni yeye ameshika simu, ameinama kidogo, anaonekana sura kidogo, vyeni vichache shingoni, afu simu yake kama ina rangi nyekundu hapo kwenye wallpaper. Sijajua sasa kama ni kampuni fulani anaiwakilisha hapo au ni yeye mwenyewe na simu yake, sijajua. Lakini kwenye caption ameandika tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, alafu akaweka emoji analia. Nakumbuka aliwahi kutuchezesha na moja kati ya tangazo kubwa sana alilowahi kulipata, ilikuwa mwaka jana kama sijakosea hapo. Aliwahi kutuchezesha sijui kwamba anataka kuoa na nini. Sasa isije ikawa na hii ni moja kati ya zile drama zake ambazo ameweza sana kuzifanya na kuteka jamii kwenye hizo drama zake ambazo huwa anaziandaa. Lakini pia inaweza ikawa ni ngoma nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe alishatuambia kwa mwaka 2023 atakuwa busy sana kwenye muziki. Yani atamhudumia sana Diamond Platnumz kuliko Naseeb Abdul. So yeah, anything can happen hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Tarajia ngoma, tarajia endorsement, tarajia chochote kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakiamini kuhusiana na Diamond Platnumz ni kwamba hataki kutoka vichwani mwa watu. Juzi kati katoka kupost ngoma ya Alikiba, akaandika ni favorite song yake, ile ngoma ya Asali. Watu wakamzungumzia sana. Leo hii kaja kutuwekea tena tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Ni nini ambacho Diamond Platnumz anajaribu kusema? Kila mtu hajui, wanafanya kuguess, wanaojua ni watu wake wa karibu, na I'm sure hawatakiwi kusema hiki kitu kwa sababu siku zote mambo yake yamekuwa akiyapeleka kwa namna hii. So anything can happen kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, na si mbali. Kwa hivyo endelea kuwa mvumilivu na endelea kukaa karibu na Diamond Platnumz. Anything can happen. Na kama unakumbuka ilionekana kama kamsaini msanii mpya pia. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Tuendelee kukaa hapo, alafu mimi nitakuja kukwambia hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Just like that, I'm done. Bye.